Tunakabiliwa na tatizo hili kwa muda mrefu sana. Tatizo hili limefanyiwa kazi katika vituo vingine vya halmashauri, kwani wao wanawekewa kwenye bajeti yao ya kituo ambapo fedha huingizwa moja kwa moja kwenye kituo, lakini kwetu ni changamoto, tunadai fedha hizi kwa muda mrefu. Changamoto ya tano, kucheleweshwa kwa malipo ya likizo. Ndugu mgeni rasmi, tunakabiliwa na tatizo la kutolipwa nauli za likizo kwa wakati. Miongoni mwetu kuna wauguzi hawajalipwa nauli zao kwa takribani miaka 4. Tunaiomba serikali kupitia mamlaka husika kufanyia kazi baadhi ya kero na changamoto za wauguzi kwa wakati, mathalan madai ya posho za sare za kazi, fedha za likizo na malipo ya mishahara. Tunaiomba serikali kuendelea kuziangalia hospitali za mashirika ya dini na za binafsi, ikiwa ni pamoja na kupeleka wauguzi na kada zingine za afya, kwani hospitali hizi zinatoa huduma kwa jamii yetu.
Serikali inaendelea kufanya jitihada mbalimbali za kujenga vituo pamoja sambamba na nyumba za kuishi watumishi. Pamoja na hilo, kuna swala zima la maslahi ya watumishi ikiwemo mishahara na ongezeko la kiwango cha posho. Sote ni mashuhuda. Mei Mosi tumeimaliza juzi jamani. Si mmesikia mama alichotuambia eh? Mheshimiwa Rais mama yetu ametuahidi mambo mazuri. Kwa hiyo ninaamini sio muda sana tutaanza kuyaona, na alisema tutaona kwenye akaunti kimya kimya. Kwa hiyo tuendelee kuvumilia na changamoto hizi zitaweza kutatulika. Mmetoa changamoto kama tano hivi ya kutolipwa malimbikizo ya mishahara kwa wakati. Bahati nzuri na mimi ni afisa utumishi, mimi ni HR. Malimbikizo ninakumbuka kwa mwaka wa fedha 2021/22 yalitolewa maelekezo watumishi wote wanaodai malimbikizo wajaze fomu ili malimbikizo yao yaweze kulipwa. Sasa sijapata taarifa kama mlizijaza hizo fomu au la. Kwa hiyo ni wasihi, naomba kila, kwa sababu hapa kumeunganika, kuna wale wa hospitali, si ndio, watumishi, alafu kuna watumishi wale wa halmashauri. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba, nendeni kwa maafisa utumishi mkajaze zile fomu. Ni maelekezo ya serikali, watumishi wote walipwe malimbikizo yao. Kwa hiyo jitahidini, kwa sababu unaweza kuwa unadai lakini hujajaza ile fomu, na bila kujaza fomu huwezi ukalipwa. Na endapo kama umejaza ile fomu, tuendelee tu kuvumilia, muda wowote utaona zile pesa zinaingia, kwa sababu zikishatoka ngazi yetu ya wilaya zinaenda moja kwa moja, zinatoka kwenye mfumo moja kwa moja zinaenda wizarani. Kwa hiyo serikali yetu ni sikivu na mama yetu ni msikivu. Kwa hiyo malipo haya yatalipwa muda wowote, hilo ni watoe hofu. Lakini kuna swala la kutolipwa fedha ya sare za kazi, uniform allowance. Nimeongea na mkurugenzi, amenihakikishia OC imeshatoka ya mwezi huu wa 4. Kwa hiyo baadhi ya watumishi, ameniambia kama watumishi 20 wameshawekwa wanalipwa hiyo fedha, na malipo ya OC yameshaanza kufanyika. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ninavyoongea na nyie mpaka Jumatatu, Jumanne fedha zenu mtaziona. Tunalipa kwa awamu. OC ya mwezi wa 5 tena watalipa baadhi ya watumishi, lakini nimwelekeze mganga mfawidhi wa ofisi, na wewe baba jitahidi ulipelipe hizi uniform allowance. Kama serikali tunalipa, kwa nini wewe usilipe? Kwa hiyo namuelekeza na yeye aweze kulipa hizo allowance. Swala lingine ni kucheleweshwa kwa malipo ya likizo, na hili nimwagize mganga mfawidhi na halmashauri kulifanyia kazi, na ofisi yetu tutawaandikia barua kwa ajili ya kuweka mkazo ili swala hili lifanyiwe kazi. Kulipwa fedha ya likizo ni stahiki ya mtumishi.
Sina neno la kusema kuonyesha shukrani zangu kwa ofisi yako kuweza kufika katika sherehe zetu hizi, lakini utatusalimia sana mkuu wa wilaya ambaye tumefurahi sana, tumejisikia kama tuko na yeye kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kwa vile siku ya wauguzi shughuli huwa zinaendelea, basi tunaomba tuwaruhusu wauguzi wakaendelea na shughuli zao, maana shughuli za upimaji katika maonyesho yetu bado zinaendelea mpaka saa 10 ya leo. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa kwenda kuwahudumia wananchi mbalimbali.
Katika siku ya leo kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeamua tuvifanye katika jamii ili kuweza kuadhimisha maadhimisho haya ya wauguzi duniani. Kitu cha kwanza kabisa tumekuwa na tangia jana tukitoa huduma za upimaji wa VVU, nikimaanisha virusi vya ukimwi, lakini vile vile tumekuwa na uchangiaji wa damu, lakini vile vile tumekuwa na huduma ya kuchunguza saratani ya shingo ya kizazi, lakini vile vile uchunguzi wa saratani ya matiti. Kwa hiyo katika siku ya leo napenda kuwakaribisha wananchi wote kwa sababu ni siku yetu wote, ina umuhimu. Karibuni sana.
Tunashukuru zoezi limeenda vizuri na tumeahidiwa mengi kutoka kwenye risala yetu tuliyoiandaa mbele ya mgeni wetu rasmi. Kwa hiyo sasa hivi tumemaliza zoezi letu hapa, lakini tuna kawaida ya kumaliza shughuli hizi jioni. Tunakuwa na sherehe fupi jioni, kwa hiyo tutakuwa na wageni waalikwa wengi wakiwemo watumishi wetu wa kada tofauti ya wauguzi.
Wauguzi ndio nguzo muhimu katika jamii, kwani muuguzi muda wote ndio anayeshughulika na mgonjwa, kutatua matatizo ya mgonjwa, lakini pia kufanya suluhisho kwa mgonjwa. Kwa hiyo muuguzi ni nguzo muhimu sana katika kutoa huduma za afya.
Maadhimisho kwa ujumla ya siku ya wauguzi hapa Mbalizi hospitali kwa kweli yameenda vizuri, na nimependa namna ambavyo wameratibu shughuli zao, vile ambavyo wameweka maonyesho na kuonyesha namna ambavyo wanafanya kazi zao. Kwa kweli wamefanya vizuri na wamedemonstrate vizuri, na zaidi sana walikuwa wamechangamka, na hata hotuba yao ilikuwa imelenga zile shughuli zao hasa ambazo wanazifanya na vile vitu ambavyo wanavihitaji ambavyo kama wakipata basi itasaidia sana katika kuboresha zaidi kazi zao, kwa sababu tunajua kwamba wauguzi ndio moyo wa huduma za afya, kwa sababu kila mahali unamkuta muuguzi, na hata sehemu ambayo daktari hayupo au mfamasia hayupo, basi muuguzi anaweza akaplay a role, akafanya kazi ambayo na ikaokoa uhai wa mgonjwa. Kwa hiyo kiujumla maadhimisho yamekuwa mazuri na nimependa kila kitu ambacho wamekuwa wakikifanya.
Kipekee nipende kushukuru sana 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 ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kutuma mwakilishi ambaye amekaa na sisi kwa ratiba nzima, lakini nimshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya kwa kutupa kibali cha sisi kama hospitali kufanya haya yote ambayo yamefanyika siku ya leo. Kipekee pia nimshukuru sana mwenyekiti wa kanisa pamoja na katibu wa kanisa la Uinjilisti Tanzania ambaye pia ametupa kibali cha kuendeleza haya mambo yote katika hospitali. Nimshukuru DMO ambaye ni mganga mkuu wa wilaya, alituma mwakilishi wake, tulikuwa naye. Imekuwa ni siku nzuri sana sana sana, wauguzi wamefurahi. Kauli mbiu ya mwaka huu, wauguzi wetu, mustakabali wetu.